بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotangulia kusema Sheikh Abdullah hafidhahu Allah ta'ala, ni katika ada yetu ifikapo mwezi wa Ramadhani kuna masiku mawili ambayo huwa nikifanya mihadhara katika msikiti huu, na miongoni mwa masiku hayo ni haya leo au leo na kesho insha Allah taala. Na muhadhara umeshatangulia kutajwa unaozungumzia uchafu wa shudhudh aljinsi, tabia hizi chafu za ushoga na usagaji. Mada hii ni mada kuizungumza kunahitaji kidogo kujikaza, kwa sababu ni mada ambayo yaumiza nafsi sana, maana maudhui yake, lakini hatuna budi kukumbushana, kukumbusha Waislamu, kuikumbusha jamii kwa ujumla. Lakini sio mada ambayo pia yahitaji nguvu sana kwenye kueleza ubaya wake, kwa sababu ni mada ambayo au mambo yenyewe ni mambo ambayo hayakubaliki, yani kimaumbile, achia kisheria, maumbile, kiakili hayakubaliki. Kwa ni kama vile tu tunavyozungumzia uharamu wa kunywa sumu au kula sumu. Yani kula sumu kikawaida, kimaumbile, yani na kiakili ni jambo hata mtu asipoambua dalili, yani anajua ni jambo halifai, lina madhara. Lakini mtu tu anaweza kunywa sumu kwa sababu labda maisha yamemshinda, wengine wanashindwa na maisha. Wako watu wajinga au majununi, mwenda azimu, maisha magumu, anaamua kunywa sumu, anaona labda huko anapokwenda ndio kwepesi, waona bora atangulie. Wako wenda wazimu kama hao. Wengine wameudhiwa na wanawake, wako maskini wenda wazimu wa wanawake wapo, wauziwa tu na mwanamke, wanawake wote waliojaa hawa, eti enda kunywa sumu, wako. Kuweza kumbushwa ubaya wa kunywa sumu, lakini kwa ujumla kuna matendo au kuna madhambi Yani hayahitaji, ndio maana leo hakuna vitabu vingi, hayahitaji utoe dalili nyingi, kwa sababu lenyewe ni jambo ambalo la kubalika kutokufaa kwake na watu wote, hata hao ambao wanaruhusu, yani hata hao ambao wanalipigia kampeni, ukitazama kiuhalisia sio kama ni jambo wanalikubali. Ndio maana huwezi kukuta hao vinara wa mambo hayo, yeye ana mume wake, kama ni mwanaume ana mume, anabasha, anamshughulikia, huwezi kukuta. Kama atakuwa naye siri, lakini dhahiri haonyeshi kama ana mtu wake atembea naye. Kama ni mwanamke utakuta saa nyingine atembea na mumewe, hana mwanamke ambaye asagana naye atembea naye. Kwa kama vile kuna watu wako nyuma ya hili jambo, na hao wanalifanyia kampeni wana malengo yao. Kwa ni maudhui nzito, kwa maana ni jambo chafu sana, laumiza nafsi, kwa sababu tunao ndugu zetu wameathirika, tunao jamaa zetu, tunao majirani zetu. Ukiwafikiria, ukiwa unawaona, kwa maana katika kuwavuta katika taswira unapata tabu sana. Lakini haihitaji yani vitabu, akwali katika kuthibitisha uharamu wake au ubaya wake. Jambo liko wazi shar'an wa fitra wa aqlan. Tumeamua kuizungumza mada hii. Kwanza ni wajibu wetu kuikumbusha jamii. Tunajua watu wengi wanasema na kila kona, hasa katika nchi yetu na nchi nyingine za jirani au nchi za Kiafrika, ni jambo ambalo linakemewa, watu hawalipendi au wanalipinga sura moja au nyingine. Nasi tuna wajibu katika kulizungumza jambo hili, na sisi kutoa mchango wetu, kutoa mawazo yetu katika kampeni dhidi ya jambo hili. Tumeamua kadhalika kuzungumza kwa sababu pia wazungumzaji wanatofautiana, na mimi katika jambo naamini katika mujtamaa wa Kiislamu, basi watu ambao ni stahiki, watu ambao ni stahiki, watu ambao wanafaa katika mapambano yoyote ya jambo ambalo iko dhidi ya Uislamu ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa ufupi, as-salafiyun, masalafi wao ni cream katika mujtamaa wa Kiislamu, kama alivyosema al-Imam Ibn Taymiyyah, fa ahlus sunna nuqawa au naqawa baina al-muslimin fahum khairu an-nasi lin-nas. Ahlus sunna ndio cream baina ya Waislamu. Ahlus sunna ndio khairu nasi linnasi, ndio khairu nasi linnasi. Ahlus sunna ndio watu bora kwa ajili ya watu. Kwa sisi tunatakikana tutambue mchango wetu na thamani yetu katika mujtama wa Kiislamu. Kisoma historia, Ahlus sunna ndio ambao Wameitetea au wameutetea Uislamu baina almuslimin, sio watu wa bid'a. Baina almuslimin si watu wa bid'a ambao wameitetea au wameutetea Uislamu katika historia ya mapambano yote. Kitazama masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada yake tabi'un walivyosimama katika kuitetea sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aimmatul huda, kisoma historia utaona mpaka wakati tunaoishi aimma ulama wa ahli sunna ndio ambao wameshika zimamu ya kuitetea au kutetea Uislamu. Yanapotokea mawimbi mbalimbali ambayo yatatikisa na kuyumbisha chombo hichi, kwa maana huu Uislamu au ulimwengu kwa ujumla, utaona ahli sunna wana majawabu mazuri, wana maneno ya kusema. Kwa hiyo sisi kama ahli sunna, muomba Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe katika sunna, tuna nafasi ya kuzungumza nasi, ndio maana tukaamua kuzungumza. Lakini kwa kuwa pia mimi naamini kwamba ahlu sunna, elimu walioisimamia ahlu sunna ni elimu sahihi baina almuslimin, bali pia mimi naamini ahlu sunna wanawazuoni wao, wanafunzi wao ni watu bright, yani watu werevu, ni werevu. Hilo naamini ni watu bright, ni watu wana akili, naamini hivyo jumla, bila tafsiri jumla. Kwa hata ukisikiliza ulama wa ahli sunna wanapozungumza huwezi kukuta tanaqud katika mazungumzo yake, ila kama itokee nadir sana. Kina kizungumza mtu wa bid'a aweza kukuta kwenye maneno ya nusu saa na tanaqud 20. Na wakati mwingine hawafikishi watu katika solution, utatuzi sahihi. Kwa hiyo sisi tuna nafasi ya kusema, lakini tumeamua kuzungumza kwa sababu sisi pia ni waathirika wa haya mambo. Yani sisi tunaozungumza kwa ujumla tumeathiriwa na mambo haya katika mujitamaa wetu, mujitamaa wa Kiislamu. Lakini pia huenda ikawa maneno yakazungumzwa na mtu huyu na huyu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafikisha maneno ya mtu fulani yakawa ndio tiba kwa watu fulani. Kama Waswahili wanavyosema kwamba huwezi hujui daktari gani atakutibu. Zahangaika madaktari wengi, daktari mmoja ndio ikawa sababu ya wewe kupata tiba ukapata ponyo. Kwa huenda Allah akafikisha ahli sunna wakawa ndio madaktari bora katika kutibu jambo hili au kupambana na jambo hili. Na kwa sababu pia ukitazama jambo hili, sisi tulikuwa tukilisikia na kuliona muda mrefu, na wakati mwingine unashangazwa kuna watu wenye sura ya kidini ndio jambo hili pia walikuwa wakilifanya. Yani kuna watu katika jamii hii yetu ya Kiislamu, kuna watu mambo haya wanayafanya, bali wengine inawezekana ni walimu wa madrasa. Kwa hiyo wakati mwingine tunaamini kuna watu fulani sio sahihi kwenye kulizungumza jambo hili, kwa sababu kwa sura moja au nyingine tunaona athari zao mbaya Na mchango wao mbaya kihistoria katika jambo hili. Nadhani watu wenye akili werevu watakuwa wananielewa, sitaki kusema sana. Jambo la liwat, Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza katika Qur'an ubaya wake na matokeo au mwisho wa watu waliofanya jambo hili. Kihistoria jambo hili lilitokea kwa watu wa Lut. Lut alayhi salam ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, bal ni rasul Lut alayhi salam. Na kisa cha Lut Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, katika baadhi ya maeneo amekiambatanisha na kisa au mazungumzo ya Ibrahim alayhi salam. Na Allah ametaja katika Qur'an kwamba Luti historia yake alimwamini Ibrahim, faamana lahu Lut waqala inni muhajirun ila rabbi. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Lut kumwamini Ibrahim, kwa maana Lut alimwamini Ibrahim akakubali dini ya Ibrahim, mbondo mila ya Uislamu alhanifia. Na baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka Lut kwa watu wa Sodom, ambao ni maarufu hata Sodoma watu wasema humu, na Gomora, sijui Gomora mimi sijui, wama haulaha min dairati al-Urdun, na vijiji vilivyoko pembezoni mwa mji huu katika maeneo ya Jordan, Urdun. Na Lut alihama na Ibrahim, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumpa utume Ibrahim akabakia Palestine, na Lut alayhi salam Allah akampeleka katika mji huu. Watu wa Sodom na vijiji vya jirani walikuwa ni akfari nas, ni watu makafir, ni watu waovu. Na Allah alimpeleka Lut kwa watu wale awalingania awatoe katika kufru awala, lakini awatoe katika uchafu waliokuwa wakiutenda. Lakini katika jambo ambalo la uovu walikuwa watu wa Lut ambalo halikuwahi kutanguliwa na jamii yoyote minal jinni wal ins, wanadamu na majini, ni uchafu wa wanaume kuwaendea wanaume wengine. Hakuna yoyote katika alalamin aljinni wal ins, kama qala almufassirun, hakuna yoyote katika majini na watu waliotangulia kabla ya watu wa Lut kwa kufanya jambo hili. Walikuwa pamoja na shirki waliokuwa nayo, wa hadha huwa arrajih, kwamba hawakuangamizwa kwa sababu ya lile tu, lakini mwanzo walikuwa ni watu washirikina. Lakini katika jambo fahisha chafu walikuwa wakilifanya ni jambo hili la kuwaendea, yatuna dhukrana min alalamin wa yaqta'una as-sabil. Walikuwa pia ni watu waporaji, vibaka, kupora watu mali njiani. Wayatuna fi nadihim almunkar, na pia walikuwa katika Maskani zao wanazokaa wanafanya munkari mbalimbali. Lut alayhi salam akaja na da'wa ya kuwaita katika alhanifia, lakini kadhalika akawa anawakataza na machafu wanaoyafanya. Akawalingania Lut watu hawa kukubali Uislamu, kukubali alhanifia, lakini kuliacha jambo hili ambalo hawakuwahi walimwengu wa aina yoyote kulifanya jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika sura mbalimbali ikiwemo suratul A'raf, yaqulu subhanahu wa ta'ala: walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Nakumbukeni au kumbuka Muhammad Nabii Allah Lut pale aliposema kuwaambia watu wake, nyinyi mnaendea alfahisha, mnaendea uchafu. Fahisha, liwat, zina, imeitwa fahisha, ni uchafu. Na ukitazama, sijui naweza nikatumia lugha gani sana nikaeleweka, shirki ni dhambi kubwa kuliko zote, kufuru ni dhambi kubwa kuliko zote. Lakini tizama adhabu ya zinaa, fimbo 100, ambaye hajaoa hajaolewa, au rajm, kupigwa mawe mpaka kufa, ambaye ni muhsan. Liwat adhabu yake ni kuuliwa, alfa'il atendaye, walmaf'ul anayetendewa. Lakini anayefanya shirki hana hadd. Kuna fuhsh, kuna kitu uchafu kwenye zinaa, kwenye liwat kuna uchafu, ni dhambi lakini ina uchafu. Tofauti na uongo, ni dhambi lakini haina fuhsh. Hivi sasa takuwa watu wameelewa maana ya fuhsh. Allah ametaja madhambi kwa fahisha, ni uchafu. Nyinyi mnawaendea au mnaendea alfahisha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuna yoyote alowatangulia katika walimwengu kwenye dhambi hii. Innakum latatuna arrijala shahwa min duni nisa, nyinyi mwawaendea wanaume shahawatan, kimatamanio au hali ya shahwa, kwa sababu tunajua maumbile, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai, wamepambiwa watu bilumum wa bilkhusus, wanaume, hubbu shahawati minan nisai, shahawa, matamanio ya wanaume imewekwa kuwaendea wanawake. Haya ni maumbile, kaumbwa hivyo mwanamume. Mwanamume matamanio aliyowekewa na Allah ya kiwiliwili ni kumwendea mwanamke, sio mwanamume. Kwa hiyo mwanamume hakuwekewa matamanio ya kuendewa wala hakuwekewa matamanio ya kumwendea mwanamume, kuwekewa. Kwa jambo hili ni nufra, jambo hili ni mukhalafatu alfitra, ni jambo lenda kinyume na maumbile ya alivyoumbwa mwanamume. Ndio maana Lut akalitaja, innakum latatuna rijala shahwa, hakika yenu nyinyi katika dhambi ambalo halijatanguliwa na yoyote, nyinyi mwawaendea wanaume shahawa, hali ya matamanio, min duni nisa, basi na wanawake. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu musrifun, watu mlochupa mipaka, mipaka ya sheria, Mipaka ya kimaumbile, mipaka ya kiakili. Israfu ni tajawuz alhaddi, nyinyi mmepituka kiwango sahihi, mpaka sahihi wa kisheria, wa kimaumbile na hata akili iliyokuwa salimu. Wama kana jawaba qaumihi illa an qalu, Allah katika surat al-A'raf anasema halikuwa jawabu la watu wake ila walisema akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun, watoeni Luti na wale waliomuamini Luti, au mtoeni Luti na atakayemwamini katika hilo, atakayemkubali, watoeni katika mji wenu. Hawa ni watu yatatahharun, ni watu wao wanaojitakasa, wasafi. Lugha ya kebehi, ya kebehi, wasafi hao waambiwa wenyewe kwa watoeni katika mji wenu, baki yenyewe wachafu. Haya ndio majawabu miongoni mwa majawabu waliojibu hawa mabwana kumjibu Lut. Fa anjainahu wa ahlahu illa imra'atahu, tukamwokoa Luti na jamaa zake, wanasema ahli ilmu watoto wake wawili wa kike, kwa sababu ahli ya kusanya na mke, ndio maana Allah akafanya al-istithna mbele, illa imra'atahu, isipokuwa mkewe, kanat min al-ghabirin, mkewe naye pia alikuwa ni katika walioangamia au waliobakia katika adhabu ile. Wa amtarna alaihim matara, alafu wao tukawaletea mvua maalum ambao ni mvua ya mawe, mawe yanatoka mbinguni, mawe ambayo yamekuja maalum, nasema ahlul ilm, mawe yana alama maalum. Jiwe latua juu ya utosi latoka katika dubur, sehemu ya siri. Fanzur, tizama ewe Muhammad. An-nadharu ni kuzingatia, zingatia, tia akilini ewe Muhammad na wafuasi wako kwa ujumla, hebu zingatieni. Fanzur kaifa kana aqibatu almujrimin, hebu tizama ewe Muhammad namna ya mwisho wa watu wa ovu ulivyokuwa. Mwisho wao ulikuwa ni mbaya. Tuzingatieni, hii ni suratul A'raf, tunakwenda katika surati Hud. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bilbushra. Nitaacha labda hizi aya sababu zinakwenda majadiliano, bushra iliyokuja kwa mke wa Ibrahim kupata mtoto, lakini mpaka pale Allah aliposema katika aya ya 74, falamma dhahaba an Ibrahim ar-raw wajaatuhu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Baada ya woga kumuondoka Ibrahim, kujua kwamba hawa kumbe ni malaika, na bushra ikaja ya kupata yeye mtoto wa kwanza na mtoto wa pili atapata. Ibrahim kwa sababu anamjua Lut ni katika watu waliomuamini, ni katika jamaa zake, asemekana pia alimwamini, ni mtu wake, ni mtu wa karibu, na amejua huko alipokwenda, sababu huyu alihama na Ibrahim, baadaye Allah alipompa utume akenda kule. Kwa Ibrahim lazima awaulize hawa mitume kuhusiana na Lut, kadhia yake ikoje Lut. Inna Ibrahima la halimun awahun munib. Ibrahim ni mtu, Ibrahim ni halim, ni mpole, ana huruma, mwenye kurejea kwa Mola wake, ni munib, ni mwenye kunyenyekea. Ibrahim aliuliza baada ya kadhia yake kujua habari zake zimekwisha, akawauliza hawa malaika kuhusiana na Lut. Ni halimu Ibrahim.
Vipi jambo anaona sija Lut akaangamizwa Lut. Ya Ibrahim, ewe Ibrahim, a'rid an hadha, hili jambo achana nalo, liache jambo hili. Innahu qad jaa amru rabbika, hakika amri ya Mola wako ishakuja, adhabu ya Mola wako ishakuja. Hili jambo achana nalo, usilijadili tena, usiulize habari hizi. Wa innahum atihim adhabun ghayru mardud, na watu hawa watajiwa na adhabu ambayo adhabu hiyo haiwezi kurudi nyuma. Jambo lishahukumiwa. Walamma jaat rusuluna Luta si'a bihim wa daqa bihim dhar'a. Baada sasa mitume kumjia Lut, Luti alipatwa na hali nzito, alidhikika sana Lut kwa sababu amejiliwa na wageni kwa sura ni malaika, lakini wamekuja katika sura za vijana, tena vijana wazuri waliopewa uzuri na Allah. Fitna. Waqala hadha yawmun asib, Lut akasema hii ni siku nzito sana leo. Almufassirun wanasema kwanza wageni walikaa nje ya mji, sababu walikuwa wanajua kwamba walishamwambia Lut akija mgeni yoyote wa kiume lazima tushughulike naye. Kwa wewe tutakukataza usituletee sisi wanaume, sio kapokea wageni humu pamoja na utume wako, lakini ukileta wageni wa kiume sisi hatutakutazama sura, hatutocheka na wewe maana.